Katika kutaka mali au katika kutaka uongozi. Kisha akaeleza maelezo marefu ambayo nitayaruka hapa kulingana na muda. Akasema ili ujue hasadi ilivyo mbaya na inavyoharibu jamii, wewe soma kisa cha Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam na ndugu zake. Hawa ni ndugu kwa baba, tofauti ni mama. Baba yao alikuwa ni nabii wa Allah Israil, Nabii Allah Yaqub alayhi salatu wassalam. Angalia watoto wa nabii, baadhi wamewahusudu wengine mpaka wakataka kumuua ndugu yao Yusuf alayhi salatu wassalam, mpaka ikaja rai ya kwamba tusimuue, tumtie ndani ya kisima. Wakarudi baada ya kulifanya hilo, wakaja kumdanganya na baba yao. Wamekuja huku wanaonesha dalili ya kulia, ishaan yabkun, dalili ya kulia jioni jioni, na huku wanamwambia baba yao ameliwa na mbwa mwitu. Hii yote alisababishwa na nini? Na hasad. Asema ukitaka kujua kwamba hasad ni hatari, soma kisa cha watoto wawili wa Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam. Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam katika